Bwana, mambo ni mengi sana kwa upande wa usajili, lakini pia kwa upande wa maandalizi ya timu zetu kuelekea katika msimu mpya wa 25-26, lakini pia michuano ya CHAN imefikia patamu kwa upande wa zile timu ambazo zimefanikiwa kufika hatua ya fainali, lakini sio bahati kwa wenyeji ama waandaaji wa mashindano haya, ambapo Tanzania, Kenya pamoja na Uganda tayari wote wameshaondolewa kwenye mashindano haya na sasa ni Madagascar dhidi ya Morocco kwenye fainali. Tumekutana na Mwayombo bwana, leo nimemtafuta kwa udi na uvumba, lakini kubwa zaidi ambalo tunakwenda kuzungumza ni maandalizi ya Simba kuelekea katika msimu mpya, ambapo tumeshuhudia Simba wamekamilisha mechi zao zote tano za pre-season kule nchini Misri na wanatarajia kurejea nchini kwa ajili ya kuendelea na programu nyingine za mashindano kwa ajili ya msimu wa 25-26 ikiwemo ligi kuu pamoja na CAF Champions League. Bwana Mwayombo, mambo vipi?
Fresh.
Umeadimika mzee.
Mimi nipo ila nimekalili hapo umesema timu za Afrika Mashariki walikuwa wasindikizaji, washereheshaji.
Kabisa walikuwa wanapiga sana ngenga, lakini uwanjani kidogo mambo yamekuwa tofauti.
Mdomo mwingi ni sawa na mdomo wa zile klabu zetu.
Zile klabu zetu za Uingereza au za hapa Kariakoo,
Unajua za Uingereza zina mdomo afu zinachukua.
kina Manchester ya Joe.
Manchester wamepotea saizi. Wale kina Manchester wana mdomo afu wanachukua.
Sawa sawa.
Lakini hizi za Bongo hizi mdomo mwingi.
Alafu hamna kitu, hazichukui chochote.
Utafikiri zishai kucheza finali ya Champions League 5 kumbe hamna kitu.
Okay, sawa bwana, mambo yanakwenda, lakini uko vizuri bwana.
Fresh. Niko poa.
Tumeshuhudia michuano ya CHAN ikiendelea, lakini pia tumeshuhudia maajabu kadhaa yakijitokeza. So far tulizungumza kwa marefu na mapana hapo, lakini tumeshuhudia pia pre-season ya Simba, Yanga pamoja na Azam FC ambayo Azam ilikuwa Rwanda, Yanga pia walienda Rwanda kwa siku moja. Simba wamekamilisha pre-season yao kule nchini Misri kwa michezo mitano. Kwa upande wako, maandalizi haya ambayo Simba wameyafanya yanatoa picha gani kuelekea katika msimu mpya wa mashindano 25-26?
Kwanza Fadlu Davids msimu ujao watu hawatasema anajenga timu tena.
Ndio.
Ila Simba wanahitaji mafanikio. Simba wanahitaji ubingwa.
Yes.
Msimu uliopita walipata mafanikio kwake yeye kwa sababu ulikuwa ni msimu wa kwanza, wachezaji wengi walikuwa wapya, timu ikapambana ikafika fainali, walimpangia afike nusu fainali shirikisho, akavuka malengo akaenda fainali.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo msimu huu tunapomzungumzia Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, tunataka kumuona Simba ikifika mbali zaidi.
Yes.
Kwa aina ya wachezaji walionao, kwa aina ya signing walizozifanya, ninawapa nafasi ya kufanya vizuri msimu ujao.
Yes.
Yani yes, yani Simba msimu ujao inapoanza ligi ya Tanzania inawania ubingwa.
Unawapa nafasi ya kufanya vizuri.
Yani tunamweka kama title contender, yes.
Contender, yes.
Ni tofauti na pale mwanzo.
Ndio.
Msimu uliopita wakati ligi ya Tanzania inaanza hakuna mtu aliyeamini kama Simba itachukua ubingwa.
Au kupambania ubingwa kwa kiwango kile.
Yes. Ama kupambania ubingwa, na wengi walikuwa wanaamini Simba itamaliza nafasi ya tatu pengine ya nne.
Ndio.
Lakini baada ya msimu kuanza ulivyokuwa kadri siku zilivyokuwa zinasonga tukaona Simba imekaa kwenye njia. Kwa hiyo unapoizungumzia Simba, yes, kwenye mechi hizi za kimataifa inatakiwa ifanye vizuri na ndani.
Yes. Ndio.
Yaani kwenye ligi hapa ndani Simba anadaiwa ubingwa msimu ujao.
Simba wanadaiwa ubingwa.
Simba anatakiwa arudishe makombe yote ambayo ameyapoteza kwa miaka 4 iliyopita.
Ndio.
Kwa Fadlu Davids lazima atakuwa kwenye pressure kubwa sana msimu ujao.
Okay.
Yes, hakuna sababu yoyote atakayoitoa yeye watu wakamuelewa.
Ikaeleweka.
Kwa sababu kama usajili wachezaji wengi amewasajili yeye. Wao viongozi walimsajili Zambo akasema simtaki, namtaka Mligo.
Ndio.
Sasa hawa wachezaji aliowasajili wasipo perform Simba, watu wataishi na yeye.
Ndio.
Yes.
Kwa maana yeye ameshajivika mabomu sasa. Kama Simba itashindwa kufanya vizuri, ina maana wakulipuka au wakulipuliwa ni yeye.
Yes, Simba isipofanya vizuri msimu ujao, moja kwa moja lawama namba moja zitaenda kwake yeye kocha.
Ndio.
Yes, kwa sababu wachezaji wengi aliowaomba, yani aliowahitaji, ama wachezaji karibia wote waliosajiliwa Simba, amepiga simu yeye, amewasiliana nao yeye.
Yes. Ndio.
Ina maana wachezaji walioletwa Simba ni wachezaji ambao wanafiti kwenye mfumo wake.
Yes.
Sasa kama wachezaji ambao wanafiti kwenye mfumo wake, ni lazima Simba ifanye vizuri.
Okay.
Hamna kitu kingine ambacho watu wanahitaji kutoka Simba. Wanahitaji performance bora kutoka Simba. Simba inadaiwa performance bora, hakuna kitu kingine chochote. Tumeona kwenye mechi za kirafiki.
Ndio.
Yes, wameifunga Wadi Degla. Wadi Degla unajua inacheza ligi kuu ya Misri, na kwa watu ambao hawajui ilitoka sare na Piramidi juzi juzi tu hapa.
Yes. Ndio. Sare bila kufungana.
Ya bila kufungana, yes, na Piramidi.
Yes.
Piramidi ni bingwa wa CAF Champions League.
Yes.
Kwa ukiona inatoka sare na Piramidi timu kama hiyo, maana hiyo ni timu nzuri.
Ndio.
Timu afu ligi ya Misri ni ligi ya ushindani.
Ndio.
Umeona, ni ligi ambayo kubwa Afrika, Yes, ligi namba 1 ina matimu makubwa pale mengi, au kina Ismailia, Al Masry, Al Ahly, Zamalek,
Ligi namba 1. Hata Kahrabati mwenyewe ambaye amepanda daraja msimu huu, ambaye alicheza naye mechi ya kwanza, pia ni timu nzuri.
ndio. Yes, umeona sasa. Sasa unaona timu nyingi amecheza nazo zinafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo to me nafikiri Simba ipo tayari kushindana. Yaani Simba msimu huu inapoenda kwenye mashindano ipo tayari kushindana.
Okay.
Wewe piga hesabu, Simba wamesajili magoli ya ubingwa pale. Yes.
Jonathan Sowah.
Yes. Jonathan
Na nilitaka nikuulize hapo kwa upande wa washambuliaji, kwa maana tumeshuhudia Jonathan Sowah akifunga mabao 3 kati ya mabao 9 ambayo amefungwa. Kwa maana katika michezo hii mitano ambayo amecheza, amefunga kwenye michezo mitatu tofauti. Pengine hapa unaona kile kuna upgrade ambayo Simba wameifanya kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana Ateba kuondoka na kuingia Jonathan Sowah.
Kubwa sana. Unajua Jonathan Sowah ni killer striker.
Yes.
Yes, ana uwezo mkubwa sana wa kutumia nafasi zikitengenezwa. Kwa hiyo Simba mwalimu akishaanza kupanga kikosi chake, akaweka watu sahihi kwenye kikosi cha kwanza, amini nafasi zitatengenezwa nyingi na Simba watafunga mabao mengi. Kwa hiyo Jonathan Sowah kama nilivyokuambia, Simba wamenunua magoli ya ubingwa.
Okay.
Kuwa na Sowah kwenye kikosi chako ni sasa umenunua magoli ya ubingwa. Inawezekana hata msimu uliopita ile nafasi ya Ateba angesimama yeye, alikosa goli Ateba zaidi ya moja na Yanga la wazi.
Yes. Dhidi ya yes, ambalo Diarra alidaka mguni kabisa lile.
Yes.
Ndio.
Alikuja kukosa goli la wazi na alikosa magoli ya wazi na Fountain Gate, akaja akazuia goli lisiingie pia.
Ndio. Yes.
Alikosa magoli mengi na Coastal Union, mechi hizo sare zote hizi. Sasa kama angekuwa anafunga, ina maana hata kwenye ile ubingwa wakati Simba inaenda kucheza na Yanga ile mechi ya mwisho, yes, ingekuwa historia nyingine.
Wangekuwa na wazidi pointi. Ndio.
Lakini sasa safu yao ya ushambuliaji kukosa magoli mengi ikasababisha washindwe kuchukua ubingwa. Kwa hiyo uwepo wa mchezaji kama Jonathan Sowah, wamesajili magoli ya ubingwa, naamini timu yao itakuwa vizuri zaidi.
Sawa. Sawa, jana kwenye mchezo ule dhidi ya Wadi Degla tulishuhudia Neo Maema, Jean Charles Ahoua, lakini pia tukamshuhudia Mpanzu, Kibu Dennis, wote wako uwanjani na Joshua Mutale pia, wote wako uwanjani kwa wakati mmoja. Pengine kwa upande wako unaona kwamba inawezekana Ahoua ambaye ni namba 10 tumeshamzoea akicheza sambamba na Neo Maema kwenye kikosi na wote wakaperform vizuri, au kutakuwa kuna mwingiliano baina yao?
Sahi. Unajua leo Maema Mamelodi haje kucheza namba 10. Kama unafuatilia vizuri Mamelodi, alikuwa anatokea kulia.
Ndio. Yes.
Alikuwa anatokea upande wa kulia. Kwa ina maana hata Simba Maema mfano anaweza akatokea upande wa kulia.
Upande wa Kibu Dennis.
Yes, Mpanzu akatokea upande wa kushoto.
Okay.
Umeona? Hapa kati ukamweka Jonathan Sowah, mshambuliaji wa kati, afu akawepo Ahoua.
Mshambuliaji wa kati. Nyuma yake. Okay.
Yes. Au unaweza ukaamua kitu kimoja. Unampeleka namba 10 Maema, au unamshusha chini.
Yes. Ndio.
Anakuwa kama central midfielder.
Kama namba 8.
Unatumia kiungo wa ulinzi mmoja, iwe Yusuf Kagoma ama huyu mwenzake huyu Kante.
Yusuf Kagoma. Kante.
Yes.
Ndio.
Kuna mechi Simba inaweza kucheza hivyo kwa sababu kuna mfano zile mechi na timu za kawaida hizi una dominate muda wote.
Ndio. Yes.
Ahoua unamweka hapa juu kwa sababu unajua ana ufanisi mkubwa wa kutengeneza nafasi, anacheza kama central midfielder, anakuwa namba 8, maana unakuwa na namba 10 wawili sasa uwanjani.
Ndio. Anakuwa
Yes, una Maema ambaye anapenda kutokea kushoto, una Ahoua naye ambaye anaweza kutokea kushoto lakini ana uwezo wa kushuka chini.
Yes. Ndio.
Yes, kama unakumbuka baada ya Kagoma kupata kadi nyekundu Zanzibar, Ngoma alishuka chini.
Ndio. Alishuka chini, Ahoua akamfuata chini pia.
Ahoua, yes, Ahoua ndo akawa anacheza kama kiungo pale kati.
Ndio.
Kwa hiyo uwezo huo anao.
Ndio.
Yes, ana uwezo mkubwa wa kucheza kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo tu mimi kwa upande wangu mimi sio story kubwa. Yes, naamini ana uwezo wa kucheza hapo.
Lakini pia tukashuhudia kwenye mechi hizi hizi za pre-season tukashuhudia Jonathan Sowah akicheza pamoja na Steven Desse Mukwala kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya ilikuwa dhidi ya FC Fasel ya Liberia ile. Tumeshuhudia wakicheza pamoja. Pengine mwalimu pia anaweza kawa anatumia mastrika wawili kwenye mchezo mmoja kuelekea msimu ujao, au ilikuwa tu ni target ya kupumzisha wale waliocheza jana?
Inawezekana kabisa walinzi akawa na viungo, yani akawa na kiungo wa ulinzi mmoja, attacking wakawa watatu,
Ndio. Ndio. Ndio.
akaweka na huyu mshambuliaji wawili.
Wao washambuliaji wawili.
Yes, kwa sababu ukiangalia watu wengi wanaona kama huyu Jonathan Sowah hawezi kucheza na Mukwala. Mimi napishana nao. Hawa ni wachezaji wanaocheza staili tofauti.
Sawa sawa. Okay.
Mukwala ni kama second striker. Mukwala anacheza second striker, yani sio mshambuliaji wa kusimama.
Okay. Okay.
Sowah ana uwezo wa kucheza kama second striker, kama wa kusimama.
Lakini pia kama ukisema.
Umeona? Sasa Wanapoingia uwanjani wanapewa majukumu tofauti.
Ndio.
Bwana wewe Mukwala, kwa sababu unapenda kukimbia kimbia, utakuwa unazunguka kutoka pembeni kushoto na kulia.
Yes.
Wewe Soa utasimama kwenye lile eneo la mwisho. Na uzuri wa wote wanaweza kufunga na kuassist. Kwa hiyo to me wale kocha anaweza kuwatumia wachezaji wote wawili, nategemea tu anaenda kukutana na mpinzani wa aina gani na anataka kuja na mbinu ya aina gani.
Sawa sawa.
Inawezekana kabisa kwa 100%.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana Mwayombo, lakini pia kuna kitu ambacho kimenishtua kidogo mimi ni kwamba nilimsikia kocha Fadlu Davids akisema kwamba bado anahitaji kama namba 10 ambaye ni ana sifa za ziada tofauti na wale watu ambao wanao kwenye kikosi. Na watu wakajaribu kuhoji kwamba inawezekana vipi akawa anahitaji namba 10 wakati yeye tayari alimpendekeza Neo Maema na amekuja pale kikosini. Kwa upande wako unaamini kwamba Simba wana uhitaji wa namba 10 huyo ambaye anamsema kocha Fadlu, au bado unaona kwamba huenda pia wakimkosa huyo namba 10 wakafanya vizuri
Mimi naongoja ni heshimu mawazo, yes, maoni yake yeye.
ya kocha? Ndio.
Kwa sababu akiniambia anahitaji namba 10 wa maana.
Ndio.
Hawa wachezaji sasa amesajili yeye msimu huu tunaambiwa.
Ndio, akina Morris Abraham hao.
Wamewapigia simu wachezaji wote, yes. Wachezaji karibia wote amesajili yeye. Sasa kwa nini hakumtafuta huyo namba 10 anayemtaka?
Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi yeye aende kushindana wakati huu. Asianze kuanza kuleta visingizio. Na ndio maana nilikwambia hapo mwanzo amejivika bomu.
Okay.
Simba ikifanya vibaya msimu huu, mtu wa kwanza kuliwa kichwa atakuwa ni yeye.
Kwamba watu hawatamwamini.
Yes, watu wataishi naye, watu wataishi naye, watu wataishi naye. Yaani yeye ndo atakuwa wa kwanza kwa sababu kwa taarifa nilizonazo mimi, yeye ndo amehusika kwenye kusajili wachezaji wote.
Ndio.
Na wachezaji wengi tukiwauliza simu amepigiwa na yeye, yeye ndo alimpigia simu Selemani Mwalimu, yeye ndo alimpigia simu Anthony Mligo, alimpigia simu hadi Pipino, japokuwa dili ya Pipino imekuwa ngumu kwa sababu Antoine Maximo Masio amesema hataki aondoke.
Yes. Yes. Ahmed Pipino. Masio Maximo. Ndio.
Yes, kwa hiyo ataendelea kuwepo KMC msimu ujao.
KMC. Sawa sawa.
Yes. Lakini hao wachezaji wengine wote kina Semfuko kina nani aliwapendekeza yeye. Yes. Sasa kama alikuwa anajua hivyo sawa. Labda kuna chaguo la kwanza umekosa, si unaweka huyu bwana nimemkosa huyu namba 1, naweka namba 2.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa sababu unavyozungumzia mfano mtu yes, nimemkosa Bala Conte, nina Alassane Kante.
Nimemkosa Bala Conte labda. Ndio. Ndio.
Umeona? Nazungumzia kama Mo Salah wakati naenda Liverpool, hakuwa chaguo la kwanza, alikuwa chaguo la pili, kulikuwa na mtu mwingine Liverpool anamtaka.
Yes.
Wakamkosa yule, wakamchukua huyu Mo Salah, yule pale si anafanya makubwa. Kwa hata Simba, yes kocha lazima alikuwa kama ulikuwa unasema labda namba 1, namba 10 namtaka mimi ni Fei.
Ndio.
Imeshindikana. Kamtafute namba 10 mwingine, unaweka na mwingine wa ziada, kwa sababu mchezaji ana mkataba.
Neo Maema huyo hapo.
Mchezaji ana mkataba, labda mtu kama Fei ana mkataba Azam.
Ndio.
Umeona? Huwezi kumlazimisha, huwezi kulazimisha Azam akuuzie wewe. Yaani huwezi kuwafuata kwamba bwana tuuzieni mchezaji wenu si wa kwao.
Ndio. Ndio.
Umeona? Huwezi kulazimisha. Kwa hiyo
Na mnaweza mkafika dau lakini pia wakagoma kumuuza pia.
yes, mtafika dau na watagoma kumuuza.
Sawa sawa.
Yes, mfano kama issue ya Kadim Diawi, mimi nimechat na Kadim Diawi mwenyewe ananiambia yeye hajaja Simba kwa sababu ya pesa tu.
Ndio.
Al Hilal alikuwa anataka dola 300,000.
Mhm.
Yes, na kesho kuna anajiunga na timu nyingine.
Kesho.
Yes, Kadim Diawi anajiunga na timu nyingine.
Mhm.
Lakini alikuwa tayari kuja Simba na aliniambia nilikuwa tayari kuja Simba kwa sababu ya passion ya mashabiki, yani mashabiki wa Simba wanaonyesha wananitaka, wanahitaji nije Bongo.
Sawa.
Kwa hiyo Simba ibidi tuwe kama dola 500,000, Simba wakaingia mitini.
Ndio. Ambao ni sawa na bilioni 1.2 hiyo.
Yes, Simba wakaingia mitini, kwa hatuwezi kumsajili huyo. Wakaingia mitini, mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo to me, narudia tena kukwambia, yani Fadlu Davids mimi amejivika mabomu, usajili amefanya mwenyewe na wachezaji amepewa wengi.
Yes. Amejivika mabomu. Sasa
Anachotakiwa ni kufanya vizuri, naam.
Mwayombo, Simba walianza kuamini kwamba wanaweza Simba waliamini kwamba wanaweza kumpata Faisal Salum Abdallah tangu mwanzoni kabisa mwa msimu, tangu mwishoni mwa msimu uliopita walikuwa wanaamini kwamba mchezaji wa kwanza ambaye timu itaweka nguvu zote kumsajili ni Faisal. Wameenda wameenda mpaka mwishoni hapa tukasikia kwamba tayari amesaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia Azam. Hauoni kwamba Simba malengo yao waliyaweka sehemu ambako wanakuja kukumbuka shuka wakati kumekucha?
Ndio maana nimekwambia hivi, klabu yoyote inapofanya usajili huwa inaorodhesha jina la kwanza na la pili na la tatu.
Ndio. Sawa sawa.
Nikimkosa huyu na hapa, nikimkosa huyu nakuja hapa.
Nakuja hapa. Ndio.
Kwa hiyo nataka uniambie wao Simba walikuwa hawajaorodhesha hayo majina wanaowahitaji, watu wanaowahitaji?
Sawa sawa.
Yeah? Kwa sababu mimi narudia tena, Simba ilivyo, mfano kuna Neo Maema pale, kuna Mohamed Bajaber, sawa, yupo pale, kuna Ahoua yupo pale, kuna Joshua Mutale yupo pale, wote viungo washambuliaji hao.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Mwalimu anatakiwa sasa ahangaike na hao alionao.
Wote hawa walionao watu, yani hawa wote wapambane, wafanye vizuri.
Atengeneze sasa huyo mtu anayemtaka. Sawa sawa.
Mimi naamini wale ni wachezaji wazuri, wanaweza kaiongoza Simba kufika mbali kwenye michuano mbalimbali, yani kivyovyote vile, kwa sababu sio lazima. Mfano nilikuwa namsikia Arne Slot juzi anakwambia tangu ameondoka Coutinho Liverpool ndio amepata namba 10 saizi, Wirtz yule pale, na bado anajitafuta, na bado anajitafuta, unamwona anajitafuta kuperform, lakini Liverpool ilikuwa inacheza bila namba 10 asilia na imepata mafanikio, imechukua UEFA, imechukua ligi, miaka yote haina namba 10, ila mwalimu alitafuta njia ya kuifanya timu iendelee kuwepo.
Ambaye ni huyo Florian Wirtz. Ndio. Na imepata mafanikio. Ndio.
Ndio maana kwenye football wanasema huwezi kuziba pengo la mtu, ni
Sawa sawa. Ila nafasi yake unapata mtu ambaye anaweza akacheza vizuri pia.
anaweza akacheza vizuri na akakuofa vitu vikubwa. Mfano Chama alikuwa anatoa assist nyingi, au amekuja anatoa assist anafunga kwa namba
Pale Simba. Ndio. Chama alikuwa afungi sana kama huo.
kwa namba Chama amezidiwa na Ahoua, lakini Chama alikuwa na vitu vingi, yani mtu na akimuona anajua bwana namba 10 hivi na hivi hivi, yes hivi na hivi, au ana hivyo vitu, lakini namba zinatisha.
Ndio. Tobo hizo hapo, sijui kanzu hizi. Ndio. Ndio, lakini numbers yuko sawa.
Sasa maisha ya football yapo hivyo dunia nzima.
Sawa sawa.
Leo hii Pep Guardiola ukimuuliza hajatafuta mtu wa kulisi namba ya nani ya De Bruyne, kwa sababu anajua hawezi kumpata De Bruyne. Ni De Bruyne tu.
Ndio, hawezi kumpata mtu kama huyo.
Yes, huwezi kumpata De Bruyne.
Ndio.
Alikuwa ni uwezo, ni kiungo ambao anasema ndio ball carrier. Mechi ngumu anachukua mpira toka katikati ya uwanja na drive
Anaachia watu wale pale.
kamba.
Ndio.
Yes, watu mnarudi kati. Lakini saizi Man City hawana mchezaji kama huyo, lakini maisha si yanaendelea na uwezo kumsikia Pep akilalamika.
Akilalamika.
Ndio maisha ya football yapo hivyo. Umeona? Yes.
Sawa sawa. Mwayombo bwana, na kitu kingine mimi nikaunganisha doti hapo nikajua pengine labda Fadlu Davids amemlenga bwana mdogo Allan Okello ambaye ulishawahi kutudokeza kuhusiana na dili lake. Mwezi wa kwanza ulituambia kwamba Fadlu mwenyewe alikuwa anamtaka. Pengine hii kauli inaweza kawarudisha tena viongozi sokoni kwenda kuulizia huduma yake pale Vipers, ukizingatia pia alikuwa na performance bora sana kwenye michuano ya CHAN msimu huu.
Staili anayocheza Okello Simba wana Mpanzu, umeona?
Ndio. Ndio.
Staili anayocheza Okello Simba wana yule Mohamed Bajaber yupo.
Ndio. Yes.
Staili ya Okello huyo huyo inafanana pia Neo Maema.
Okay.
Sasa ukiongeza huyu si utakuwa unaongeza staili ile ile.
Yani inakuwa ni kama mcheza, yani
Ni wachezaji wote ambao wanapenda kutoka pembeni.
sawa sawa.
Yes, kwa sababu Okello sio yule mtu ambaye anaweza kusema labda atacheza kama CM pale ama AM akachukua mpira chini akadrive akaendesha timu akaenda juu.
Kama central midfielder.
No. Ni mtu anayeenjoy kucheza kushambulia kutoka pembeni. Sasa Simba wachezaji wanao wengi, na kikwazo kikuu kwa Simba ni si imekuwa ni yule mmiliki wa kikosi wa nani wa timu hii.
Sawa sawa. Vipers.
Yes, ndio amekuwa akizingua kuwauzia Simba. Kwa hiyo naamini hiyo biashara bado itaendelea ngumu kuwa ngumu tu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo mimi naamini Simba ilivyo sasa iko tayari kushindana.
Iko tayari.
Yes, sioni kama kuna mambo mengi.
Sawa bwana Mwayombo, mimi nikushukuru sana kwa hichi ambacho umekizungumza hapa, lakini pia kuna hii ya mwisho ni kwamba nilisikia kwamba Simba wameandika barua ya kuhitaji mchezo wa ngao ya jamii kutoka tarehe 16 urudishwe nyuma walau siku moja ili wapate nafasi ya kujiandaa kuelekea kule nchini Botswana. Kwa upande wako hii imekufikia ukiwa wapi? Ni za ukweli hizi au ni taarifa tu za mitandaoni ambazo tunapaswa kuzipuuza?
Bwana Salum, mimi ndo nasikia kwako, sijui chochote.
Unasikia kutoka kwangu?
Yes.
Haujasikia taarifa hizi kwamba watu wanaomba mechi ichezwe tarehe 15?
Sijui, sijasikia. Mimi najua mechi tarehe 16.
Mechi tarehe 16. Hicho tu.
Sijui hivyo tu.
Sawa bwana, na za Mzize umezipata.
Mzize nimesikia
Na Yanga wana wazee wako au unawaita wazee wa Bwawani wanakuambia mawinga, winga amekataliwa.
wazee bwana. Unajua mimi huwa napenda kuheshimu mawazo ya mtu.
Ndio.
Mzize mwenyewe ameamua kubaki Yanga.
Ndio.
Sasa anabaki Yanga, anatakiwa perform msimu ujao Champions League. Akiperform Champions League thamani yake itakuwa kubwa zaidi.
Yes.
Mzize ana miaka 22 sasa hizi. Msimu ujao atakuwa na miaka 23 wakati kama huu.
Ndio. Ndio.
Inawezekana akauzwa hata mwakani. Kwa hiyo to me naamini mawazo yake yaheshimiwe. Yeye ameamua iwe hivyo, yupo sahihi.
Ndio.
Tusianze kumpangia kusema kwa nini Mzize umebaki, kwa nini Mzize umefanya hivi. No.
Au kwa nini Yanga hamjamuuza Mzize?
Hapana, tusiwe na maisha hayo. Ni vitu vya kawaida kwenye soka.
Sawa sawa.
Ameahidiwa pesa kubwa, ni sasa na Fei amepewa mzigo wa kutosha Azam, na Mzize naye anakuwa mchezaji wa pili mzawa kulipwa pesa nyingi zaidi.
Kwa hiyo anakuwa baada ya Fei, yeye anafuata.
Anafuata. Kwa hiyo lazima tuheshimu kile kitu ambacho yeye amekiona kinafaa na ameamua kuishi hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kwanza kusema bwana Mzize amekosea ama Yanga imekosea, no.
Yanga imekosea.
Ni football. Na pia kwa timu yote inayopenda kushindana isingeweza kukubali. Yanga wamempoteza Aucho, mchezaji muhimu kikosi cha kwanza ambaye uhakika kiingia.
Ndio.
Yanga wamempoteza Aziz Ki, mchezaji muhimu kikosi cha kwanza, mpoteza Mzize. Ina maana Yanga wangekuwa wanaanza upya. Hapa tu Yanga wanaanza kwa sababu kuna wachezaji wawili wanaingia kikosini wengine.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa unampoteza na Mzize watatu.
Inakuwa ni changamoto kubwa.
Yes, inakuwa ni pengo kubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo ni maamuzi yao sahihi.
Kuna sasa hivi vijembe ambavyo Yanga wanaandika, Winga amekataliwa, lakini Ally Kamwe pia aliandika kwamba wao sheria zinawabana kuzungumza na watu ambao sio mawakala wa FIFA. Aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unadhani kuna changamoto yote ambayo ipo kati ya msimamizi wa Mzize kwa maana ya dada Jasmine Razak pamoja na klabu ya Yanga, kwa sababu tulishuhudia pia kwa upande wa Faisal, Yanga kidogo waliingia kwaro kidogo na Faisal, ikaja kwa upande wa Fiston Mayele, tumeshuhudia pia kwa upande huu wa Mzize. Pengine unadhani kuna shida yote baina ya hizi pande mbili?
Nikimnukuu yeye mwenyewe huyo alishasema yeye hayupo sawa na viongozi wa Yanga.
Jasmine Razak.
Yes, kwa hiyo ni mambo ya kawaida of course kwenye football. Mimi sitaki kuingilia kabisa labda utata wao ama mambo yao.
Ndio. Na haujui chanzo ni nini? Na haujui pia chanzo ni nini kama walianzia wapi?
Na mimi sijui chanzo ni nini, sijui bwana.
Okay.
Maana mwisho wa siku wanabishana wanabishana afu biashara wanaendelea kufanya pamoja. Kwa hiyo sisi na wewe tunaweza tukakaa hapa tukaongea, tukawasema, tukawasema, afu kesho tunakuta wamekaa pamoja tena.
Kwa unaumbuka.
Tunaumbuka. Kwa hiyo mimi sitaki kukumbuka bwana. Hizo mambo za kukumbuka amezoea kami.
Kami, eh? Sawa bwana. Mwayombo, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia usiku mwema.
Poa poa. Nawe pia.